Bado ni mwendelezo wa taarifa ya kijana Tumaini Mfinanga ambaye alihukumiwa kwenda jela miaka 60 na mahakama ya wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro kwa tuhuma za kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi mwenzake anayefahamika kwa jina la Mariam, ambaye aliachiwa huru na mahakama ya rufaa mkoani Kilimanjaro baada ya kesi hiyo kusikilizwa na majaji watatu. Baba mzazi wa kijana huyo Mzee Mfinanga akizungumza na AyoTV pamoja na MillardAyo.com amesema kwamba wakati akishughulikia kesi ya mwanaye alikutana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni kutoka pia kwa askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa wanataka kiasi cha fedha shilingi 300,000 ili kijana huyo aweze kuachiwa. Mzee Mfinanga amesema kwamba wakati akimpambania mwanaye aweze kutoka katika gereza hilo, aliweza kumpoteza mke wake baada ya kuugua.
Jina anaitwa Frenki Abrahamu Mfinanga, ni mwanakijiji wa kijiji cha Kilingi Sanya Juu. Mimi kwa kweli kwanza nishukuru kusema asanteni sana, kwa maana lichakata nilipolianza AyoTV tulikuwa pamoja, mmelipambania sana na leo mmepata taarifa kijana wangu ametoka, mumeweza tena kututembelea ili kumuona kijana mwenyewe na kuweza kutoa taarifa zake. Kweli mimi nimepitia kwenye changamoto nyingi sana kupambana na swala la bwana mdogo, lakini sana sana pia nilipambana nikiwa pia na mke wangu, tulipambana naye sana sana sana. Lakini kwa sasa tunayo furaha, kijana ameachiliwa. Tunaishukuru sana majaji ambao walikaa katika mahakama ya rufani, waliona mapungufu yote yaliyotendeka kwenye kesi ya mtoto, wakaona alionewa, wakaweza kumweka huru. Kwa hilo pia nashukuru. Na sasa huwa pia nashukuru tena serikali, nikishauri serikali, kweli serikali ya Mama Samia, serikali sikivu, ni serikali nimeiona inaangalia wanyonge. Ila tu ushauri wangu kwa Mama Samia, ushauri wangu kwa serikali, kumechukua na changamoto, kwa maana kijana ni kesi ilitengenezwa. Sisi tunaliamini jeshi la polisi, ambapo ukiwa na kitu chochote unakimbilia jeshi la polisi, lakini waangalie kuna askari wengine wamekuwa ni changamoto, ni michongoma ya kuumiza raia. Kama huyu askari ambaye alikuwa mpelelezi wa hii kesi, alitengeneza hii kesi ya kijana wangu kwa hila, kwa maana aliniomba shilingi 200,000. Nilipomlima 200,000 alimstopisha kijana pale maabusu hapo kituoni zaidi ya siku tatu nikizunguka kutafuta 200,000. Nilipokosa 200,000 aliniambia lazima kijana wako ataenda mahakamani. Kamwambia acha tuende mahakamani, nitaenda kutafuta haki yangu mahakamani. Na bado yule askari mpelelezi alininyanyasa sana. Hilo napenda niliweke wazi ili aweze kuchukuliwa hatua kama askari kama hawa. Alininyanyasa sana. Kwanza ananitishia. Wale waliofunga mtoto wangu walikaa vikao wakaenda kutengeneza kesi na mimi nisifuatilie mtoto wangu niende nikafungwe. Wakanitengenezea kesi eti nimetishia kuua, nimesema, nimetoa matusi. Kama asingekuwa askari Mulungu alikuwa mkuu wa kituo pale, ungekuta leo na mimi nimesha gerezani na mtoto wangu. Lakini ule mkuu wa kituo pale aliyokaimu kipindi hicho aliwaambia hii kesi acheni kwanza, mimi nitamtafuta huyu mtu peke yangu. Alinitafuta nikamueleza ukweli, akaambia basi baba, endelea kupambana na rufani ya mtoto wako, kuna siku atatoka. Ikafika bado mtaani ule askari kwa kukosa adabu na heshima akawa anapita bado ananitishia. Ananiambia utanijua mimi ni nani. Nasikia paka mtaani unapita nyumbani kwako kila siku unafanya maombi ya kuniombea. Lile swala lilimfikia ambaye alikuwa ni OCD. OCD alipopata, nikampa taarifa, nikaenda akaniambia nifike ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake nilimkosa yule bwana, aliniletea shida pale, tuligombana sana pale kituoni. Wakati tunagombana naye ananitishia pale, akatokea tena mkuu wa kituo ambaye alikuwa anaitwa Askari Mulungu. Akaja pale akasema kwa nini mna kelele? Nikamueleza, akaniambia ulikuja kufuata nini? Nikamwambia nilikuja kuonana na OCD, aliniambia nifike hapa. Akaniambia basi OCD ameenda mkoani, ngoja atakapokuja tutamfikishia taarifa zako. Ndio yule OCD aliniita, nikafika nikamueleza, akaniambia taarifa zako ninazo. Akamuita yule askari, akamwambia kuanzia leo unamfahamu huyu baba? Akasema ndio unamfahamu. Unamfahamuje? Akasema mtoto wake alifungwa miaka 60. Akamwambia unatamka miaka 60 kirahisi namna hiyo, na kwa nini unamtishia, unamnyima amani huyu baba? Akamwambia kuanzia leo ni marufuku nisikusikie tena umemtishia baba, acha baba akae huru apambane na mambo ya mtoto wake. Kwa hiyo mimi ningemshauri kama rais wetu kipenzi cha watu Samia, askari kama hawa wanadhalilisha jeshi la polisi kwa sababu ya tamaa za tumbo zao kushiba. Na namuomba RPC wa mkoa nilishawahi kufika kwake tukiwa tumeenda na mwenyekiti wa kamati wa maridhiano, alikuwa na lani sana askari kama hawa. Kwa hiyo amulike askari kama hawa, wanafanya jeshi la polisi linachafuliwa. Jeshi la polisi likishachafuliwa, hata RPC wa mkoa atakuwa ameshachafuliwa. Kesi mtu mnamtengenezea kesi isiyokuwa na sababu, hajafanya kosa. Mtoto wangu amemaliza form 4, anamwandikia ni mwanakijiji. Kesi ikashika mashiko mpaka kijana wangu akafungwa. Mimi hapa nilipo nimepambana na kesi zaidi ya miaka 5. Nilikuwa na watoto wangu wamesoma, walioko nyuma wamekataa kusoma, akatuambia baba, tuwezi kuendelea na elimu kwa sababu we mwenyewe utaweza kupambana kumtetea kaka yetu. Sisi wenyewe hapa tunatenda kufanya vibarua ili tupambane, endapo kaka yetu atatoka ndio tutaweza kwenda kusoma. Bado katika changamoto hizo napambana na kesi, mke wangu akaugua, ambaye tulikuwa tunapeana kampani ya kupambana na kesi, mwisho wake nikashindwa jinsi ya kumuuguza mke wangu, mwisho wa siku alifariki, bado nikabaki napambana na kesi ya mtoto wangu. Baadaye mimi ndio nimetembea sehemu nyingi, ndio baadaye sasa mwaka huu kesi ikaenda, tulikata rufaa, rufaa imekubaliwa, mahakama ya rufani ikamwachilia mtoto wangu. Kweli ninayo furaha sana, na ningependa kuwashukuru watu wote waliopambana na mimi kipindi cha mapito yangu. Nikianza na ofisi ya kijiji ambayo Mariamu Amos Sanga alienda kuomba msaada, kuongea ukweli kwa Tumaini hajawahi kufanya chochote na yeye, na kitengo cha haki za sheria kuweko wilaya ya Siha. Pia alifika ule binti, alizungumza, waliniita, wakaniuliza, wakaendelea kupambana, akaondoka akaenda kanisa ya KKKT Sanyajuu kwa mchungaji Msele, akapokea yale maelezo, akanisaidia. Namshukuru mkuu wa wilaya, namshukuru kamati ya maridhiano ya mkoa, kamati ya maridhiano ya wilaya, walikuwa na mimi bega kwa bega mpaka hapa nilipofika. Namshukuru pia mkuu wa wilaya ambaye alihama, pia alifuatilia hili swala kwa ukaribu sana, juhudi zao zote zimenifikisha hapa. Pia na kila sababu ya kumshukuru mkuu wa sheria wa mkoa wa Kilimanjaro. Nilikuwa msumbufu sana kufika ofisini kwake. Yule bwana ni msikifu sana. Aliniambia, mzee, mimi ndio serikali imemfunga mtoto wako, lakini ninakupa ushauri, tafuta mwanasheria wa kusaidia hii kesi, haina na siku utaona mtoto wako ametoka. Akaniambia ukipata ushauri unaweza tu kuniona muda wowote. Yule bwana nilifika nikamwomba, kila ninapokwama namuomba ushauri, ananiambia tafuta wanasheria watakuongoza. Mpaka leo hapa nilikofikia mtoto wangu yuko nyumbani. Kwa kweli tumesherekea, na nawashukuru wanakijiji wa Kilingi, walipambana, walichanga hela zao, wamama walichanga hela zao. Pia namshukuru mchungaji wa kanisa la El Shaddai ndugu Charles Mkandala, alinisaidia sana kimaombi. Wana El Shaddai wote hawakuniacha, kila nilipoenda walinikimbilia nyuma. Kwa hiyo narudisha shukrani zangu kwa watu kama hawa.